Ajili ya jina lako amewapa vitu vyake watu wengine, nami namtamkia baraka mwanamke huyu, akabarikiwe atokapo aingiapo, na mema ya kibingu yakawa sehemu ya chakula chake, kwani ameonyesha uaminifu, ameonyesha ujasiri. Maana apandaye mbegu za sadaka ni jasiri. Ndipo kafanye kwa baraka za kutosha, akambariki mtu huyu. Amen.
Kafanya chochote.
Ni sadaka ya kumsaidia yatima, mlemavu, mjane. Amewapa watu wengine, ilikuwa ya kwake. E Bwana, asante. Ametoa Yesu, ametoa fedha yake, kampe vingi huyu baba, kamjaze alipopunguza, kwani kutoa ni mwanzo wa safari ya kupokea. Anahama ng'ambo ya pili, ng'ambo ya kufeli, ng'ambo ya kushindwa, anakwenda ng'ambo ya kufanikiwa. Tumemwombea haya kaya kwake kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Mtakatifu, mwanamke huyu aliyeipamba sura ya yatima, namtamkia baraka za kimbingu zikamfunike atokapo aingiapo, akaitwe heri mbarikiwa, akaitwe heri mmiliki, kwa jina mazuri kwake.
Asante Yesu Galilaya. Fadhili Baba Mungu ametoa watumishi wako ya kuwabariki yatima na wajane. Baba, ninaomba baraka katika jina la Yesu Kristo.
Aliyekuheshimu utamheshimu. Nimefanya kwa ajili ya utukufu wako Bwana Yesu, kubariki siku zote.
Neema yako Mungu ikawafunike, wape kuendelea, wape kuvuka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Barikiwa meza. Baba Mungu mtakatifu, mtakatifu, umegusa mikono ya mtu huyu aliyekuheshimu kwa sadaka yake. Bwana akampatie vingi, kwani kutoa ikawa ni mwanzo wa kupokea. Aliyekuheshimu hutamwachia njaa, utaiondoa njaa na kupata chakula cha kutosha nyumbani mwake. Amen.
Acha naomba ukamuinue na kumheshimisha, kwa kuwa amekuwa mwaminifu kwa machache, ukamuinue na kumheshimisha kwa bidii.
Baba Mungu mtakatifu, mtakatifu, namsogeza mwanamke huyu mbele zako Yesu, kwani ametoa kwa sababu Mungu amekubariki.
Kwa damu ya Yesu. Amen.
Amefanya kwa ajili ya utukufu wako, kabariki atokapo na kuingia. Amen. Ibada hii watu wote mbalimbali wakawe yatima watumishi wa Mungu.
Wajane. Baba, naomba ukawabariki, wainue na kuwatunza, wekeza kwa mfalme wa amani, kwa kuwa wamewekeza kwako Mungu Baba.
Baba Mungu mtakatifu, ewe mwanamke ubarikiwe, uliyeheshimu watu na Mungu alikuheshimu.
Nami nakushukuru kwa ajili ya afya njema ambayo utaiachilia kwenye mji huu.
Umefanya kwa ajili ya Bwana, ukabarikiwa sana.
Baba, utalindana na mauti na kila mipango mibaya ya adui.
Amen.
Baba, natamka baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Baba,
Neema ya Mungu ikufunike, aibu yako ikuondokee. Bwana ukatangaza ushindi kwenye malango yako, uzao wako ukatuzwe, malango yako.
Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Baba, usikie kilio changu. Wengine walio mavazi, wengine walio chakula, wengine walio kulala, wengine walio msaada, wengine walio mavazi, wengine walio chakula, wengine walio kulala, wengine walio msaada.
Saidia wajane mama yangu, chochote mama. Ubarikiwe mama. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa elfu hii. Aliyekuheshimu utamheshimu, aliyekupa utamjaza. Kwa kuwa kwa ajili ya watoto wako, nitafanya kwa huyu mwanamke.
Kampatia wateja atokapo aingiapo, na sehemu yake ikawa sehemu iliyoongezeka kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Barikiwa mama yangu, barikiwa mama.
Wanalia, yeah, yeah, yeah. Wanalia, yeah, yeah, yeah. E Mungu, sikia kilio chao. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Wameumizwa sana na maneno ya watu, wameumizwa sana na maneno ya walimwengu, wameumizwa sana na maneno ya watu, wameumizwa sana.
Sadaka hii ikawa ya nyama zake, sadaka hii ikawe dawa, ikawe maji, ikawe nyama, kwani amefanya kwa utukufu wa jina lako, wala hana kitu ila Mungu amefanya katika sehemu.
Walikula vizuri, leo wala majalalani. Walilala pazuri, leo walala mitaloni. Walikula vizuri, leo wala majalalani. Walilala pazuri, leo walala mitaloni. Mali zao mmechukua nyinyi ndugu zao. Mali zao mmechukua nyinyi ndugu zao. Wakija
Asante kwa ajili ya baraka zako ambazo Mungu wa rehema watumishi wako wameendelea kufanya kwa ajili ya kuheshimu wewe. Ninaomba baraka dhidi ya maisha yao, Mungu wa uzima, nenda kawabariki na kuinua. Natamka baraka katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya shetani ikashindwa na kunyamaza kimya. Nafungua malango haya kwa ajili ya kibiashara na kazi zao. Yesu wabariki na kuinua. Ukawakumbuke wote wanaonyosha mikono kwa ajili ya na kukutolea. Wanatoa kwa ajili ya yatima na wajane na wenye ulemavu wasiojiweza. Mungu wafunike kwa mbawa zako. Natamka baraka katika jina la Yesu. Amen. Asante kwa kumesikia. Ninatamka baraka. Amen. Barikiwe sana. Fanyika chochote Bwana, ikapate kuwafunika, ukawazidishe, wape kuongezeka, wape maisha marefu kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mwanamke huyu Bwana, naomba ukabariki na kuinua.
Kwa chakula, kwa mavazi, wakati wa aibu yake namtamkia baraka akabarikiwe hapo, akamiliki na kuzidi sana.
Amen.
Amen.
Bwana kubariki sana dada yangu, asante. Unaweza ukasapoti kwa kuzidisha, muinue na kumwezesha, mtunze kwa maisha marefu yenye nguvu na afya bora katika jina la Yesu natamka baraka.
Baba, katika jina la Yesu
Amen.
nawaleta watu hawa Mungu kwako tena, wamefanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wabariki watokapo na kuingia. Amen.
Kuna siku
Ukamtunze Baba, ukamzidishe afya njema Bwana, akakuone Mwokozi. Ninatamka baraka kwa watoto wake, natamka baraka kwenye maisha yake, natamka uzima, afya bora, akafanikiwe. Sadaka hii Bwana ikamfanikisha toka na ingiapo, katika jina la Yesu, amen.
Mungu, sikia kilio chao. Yesu, naomba unitazame mimi yatima. Baba na mama wameniacha. Walipokuwepo nilithaminiwa sana, lakini kwa sasa thamani yangu.
Ameonyesha moyo kupenda, ishara ya kuamini, nami namtamkia baraka akabarikiwe.
Kwa vile ninaomba Mungu kawabariki na kuwazidisha, wainue na kuwafanikisha.
Lolote alifanyalo akalione faida, sione hasara.
Fungua wateja mashariki na magharibi,
Natamka haya kwa jina la Yesu,
wakaone kuinuliwa na kufanikiwa.
atokapo na kuingia.
Baba, ninakubariki.
Amen.
Amen. Asanteni, mbarikiwe sana. Asanteni kwa kujali, asanteni kwa kusubutu kufanya. Shiriki chochote hata wamefanyika baraka kwa sehemu kwa ajili ya yatima na wajane na wasiojiweza.
Hapo na kuingia.
Nimesimama kutamka baraka kwenye malango na
Akabarikiwa mwanamke huyu aliyefanya kazi iliyo njema, akastawi.
kuinuka.
Baba yangu.
Bariki biashara zao. Amen. Bwana akubariki sana.
Hata binti
Barikiwe sana. Acha niombe baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninainua mikono yangu mbele ya ofisi hii na malango haya kutamka baraka dhidi ya sadaka ya Baba Mungu wa mbinguni wameitoa kwa ajili ya yatima na wajane. Yesu, tunaomba ukawabariki.
Baba Mungu mtakatifu, binti huyu aliyeonyesha moyo wa kupenda na kujali, amewapa yatima vitu vyake, amewapa wajane vitu vyake.
Uliahidi baraka kwa wanaokutolea. Baba, wabariki na kuwazidisha katika jina la Yesu, na wengine wanaendelea kutoa kwa ajili ya baraka zako.
Namtamkia baraka Roho Mtakatifu zikafuatanaye atokapo aingiapo, akamiliki na kutawala.
Ee Mungu, wabariki, Mungu wainue, wafanikishe watokapo na ingiapo. Asante kwa kutowainua.
Amen.
Amen. Barikiwe sana, asante. Baba, asante kwa malango haya, wamefanyika baraka, wameona ni vyema washike mkono yatima na wajane. Nimesimama kwenye malango haya, mtumishi wako, kutamka baraka dhidi ya maisha yao. Fungua na kuinua biashara zao. Ninafungua malango haya katika jina la Yesu, yakawe ni malango ya biashara, malango ya kuinuliwa na kufanikiwa kwao. Neema yako na nguvu zako zikawainue na kuwategemeza katika Yesu Mwokozi. Amen. Baba, barikiwe sana dada yangu. Fanyika baraka kwa ajili ya chochote ambacho Mungu amekufanikisha.
Tamkia baraka kwa jina la Yesu. Nakitamkia chumba hiki baraka kwa jina la Yesu. Wanawake hawa
Baba, wape maisha marefu, wape kufanikiwa, wape kuinuliwa, wape afya njema, wape bora.
alionyesha moyo aliyefanya kazi amesema yatima ni sehemu yangu, amesema wajane ni sehemu yangu, nawapamba kwa kupenda, nawapamba kwa yale Bwana
Baba, waepushe na magonjwa, waepushe na uyatima, waepushe na mauti kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba baraka. Baba, ninaomba baraka, kwa kuwa neno lako linasema aliye mwaminifu kukutolea Bwana utambariki.
ameonyesha upendo, ameonyesha upendo, ameonyesha upendo baraka hizi Bwana ya Yesu pia watakujalia nchi yao Bwana,
Naomba ukambariki, naomba ukamwinue, naomba ukafanyike baraka kwa jina la Yesu. Yesu zidisha, Yesu bariki, Yesu tenda, inua Bwana maisha yao, kazi zao za mikono, biashara zao, mashamba yao, mifugo yao, afya zao, ndoa yao, wape kusimama, wape kustawi, wape kustawi, wape kustawi katika jina la Yesu.
wakitoka wataenda barabarani, nchi ya amani, amani hii Bwana barabarani, utawasafisha watoto yatima wapambe hiyo nyumba ya baba huyu ikabarikiwe, atokapo aingiapo, akamiliki na wake.
Wafanyike baraka kwa ajili ya yatima wajane, Baba wafanyike baraka kwa ajili ya wasiojiweza.
Baba, tunasema Bwana, natamkia baraka, natamkia baraka, natamkia baraka, asante Bwana kwa
Mungu wabariki. Asante Bwana kwa kukusikia na utatenda katika jina la Yesu. Asante mama. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amefanya kwa ajili ya yatima na wajane na wenye ulemavu. Malango haya ambayo yamenyosha mikono kwa ajili ya kukubariki na kukutolea, wabariki Mungu wa baraka, ainue kama walivyokuwa waaminifu kwa neno lako kukubariki, kuwatazama yatima. Baba, ninaomba ukawabariki. Ninatamka baraka zako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Ukafanya chochote wajane na wasiojiweza. Ee Mungu, si kwamba walikuwa hawana mahitaji navyo, na si kwamba wanavyo vingi, ila kwa kuwa wakupenda Bwana wamekutolea. Ninatamka baraka, ukawainue na kuwalinda, watunze na kuwafanikisha. Bwana, simama kwenye maisha yao, wape baraka njema, wape na afya njema, wape familia nzuri, wainue na kuwatunza, ukawakuza maisha ya kiroho na ya kimwili. Baba, ukakuone kutetea katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kauka inabadilishwa kuwa tena na machozi. Nami natamka uwezo wa kimbingu kwa mkono wa kimbingu. Bwana atamkia baraka eneo hili lote. Nakataa mateso, nakataa dhuluma, nakataa viapo vya wachawi visiwaweze wana wa Mungu, wakafanikiwa watokapo na kuingia. Amen. Bwana, natamka baraka kwa jina la Yesu, akabarikiwe atokapo na kuingia. Amen.
Iringa.
Zione baraka zako Mungu wa uzima.
Sisters kutoka Kigoma ambao watahudumu kwa neno pamoja na maombezi juu ya sadaka yako.
Ninambariki na kumtanguliza kwako Mungu. Tangulisha kwako kwamba Bwana anastahili kubarikiwa.
Lakini pia Episanga atakuwepo kwa fariji na kuwatia moyo kwa uimbaji.
Kwa kidogo hiki naenda kumheshimu kwa vikubwa, kwa kuwa mwaminifu kumbariki na kumtunza.
Kumbuka ni kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 23 mwezi wa 11 2000.
Na mwanamke huyu yeye na watoto wake. Tazama ukuta karibu, mume wote karibu, mume wake karibu, watoto wake karibu, kazi zao karibu, yale mafuriko mashambani yale ametoa kwa hiari sana.
Wala
Amen.
Mungu abariki na kuwazidisha kwa sababu ya Yesu. Amen.
Ubarikiwe mama yangu, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Nashukuru Mungu akubariki sana. Karibu sana mwanamke. Asante, asante, asante. Ni mmiminiko wa baraka za kimungu, ni mmiminiko wa za kimbingu.
Mungu zikawa sehemu ya nyumba hii, lolote ya Mungu walitakalo kwako e Bwana, wakalipate kwa utukufu wa jina la Yesu. Unaweza
Amen.
ukatoa
Baba, katika jina la Yesu natamka baraka kwenye malango ya mwanamke huyu, aliyekuheshimu ukamheshimu, aliyekupa ukampatie, naye amenyosha mkono kwa ajili ya kazi yake.
Tangazo, tangazo, lililoko Mchungaji ibada maalum mafunzo maalum ya uimbaji kama vile yatima, walemavu, wajane hivyo baraka kwa sadaka yako kukamilisha ibada hii.
Bwana ukambariki, amefanya baraka kubwa sana. Naiombea ofisi yake, naombea kazi ya mikono yake, namwombea mume wake, naiombea kazi yake. E Mungu, amefanya baraka kubwa sana, namtamkia baraka kwa jina la Yesu.
Lakini pia uhudumu wa ibada hii Jumapili Mwinjili Peter ambao watahudumu kwa neno pamoja na maombezi juu ya sadaka yako.
Lolote alifanya e Bwana akalifanya kwa wepesi, akafanikiwa kwa wepesi katika jina la Yesu. Kila maadui anapokuja wasimuone yeye, bali waione sadaka ili wachukue yatima, kwa kuwa Mungu ni mkono wa yatima.
Lakini pia Epitanga na kuwatia moyo kwa uimbaji.
Nimetamka haya kwa jina la Yesu Kristo, haya na ambayo.
Kumbuka ni kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 23.
Amen. Baba, katika jina la Yesu,
Asante Mungu kwa ajili ya neema yako
naionyesha uaminifu ametoa kwa hiari Kabariki msichana huyu wakitoka hapa Yesu, itangaze siku ya leo kuwa njema kwao, iwe siku ya kitofauti Mungu anafanya kwao, kwa sababu umeagiza hivyo, utakapopatia na utawapatia.
katika maisha yao Mfalme, katika jina la Yesu Kristo naomba kubariki, naomba kuzidisha na kuongeza kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Nataka nipenda wabariki yatima na wajane kwa chakula. Ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukabariki na kumuinua, mtunze na kumtukuza kwa damu ya Yesu. Amen. Naweza mkatusapoti kwa chochote. Tunapokea mchele, mahindi, maharage, viatu, baba na chochote kile. Baba, bariki baba huyu ametoa amefanya kwa ajili ya kutolea, amewabariki yatima na wajane. Mungu naomba kwa
Wasaidie wewe, wasaidie, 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 wasaidie Baba, wasaidie, wasaidie, wasaidie Mungu, wasaidie. Enyi wazazi wa kambo, mwatesa yatima. Enyi Tazame yatima, watie nguvu, wasikate tamaa. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Wasaidie, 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 wasaidie Baba, wasaidie, wasaidie, wasaidie Mungu, wasaidie. Kuna siku watoto wenu wataitwa yatima na watateswa kama mlivyowatesa. Wanalia, yeah, yeah, yeah. Wanalia, yeah, yeah, yeah. E Mungu, sikia kilio chao. Yesu, naomba unitazame mimi yatima. Baba na mama wameniacha. Walipokuwepo nilithaminiwa sana, lakini kwa sasa thamani yangu haipo tena. Nisaidie Yesu, sina kwa kwenda, wewe ndio kimbilio. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi niitwe yatima? Ah.
Wasaidie, wasaidie, wasaidie,
Mungu, watu hawa wasiocheka, Mungu wakumbuke. Watu hawa wasiojuta, Mungu wakumbuke. Wametoka.
Zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka baraka, ukamwinue na kumponya, bariki sasa na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana. Waweza ukafanya chochote kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya na wajane na wenye ulemavu.
Baba, tuwabariki Bwana.
Unaweza ukafanya chochote kwa ajili ya yatima, wajane na wenye ulemavu, kwa waliweza.
Amen. Wahudumu wote mpaka hapa, wahudumu wote hapa. Amen. Ndugu zangu, ni ibada ya walemavu, yatima na wajane. Tupo kuwasemea siku leo, siku ya pili hivi. Kama na chakula chako, kuna mavazi yako nyumbani, kuna vijiko na sahani, saidia watu. Yote tuliyoona tuyakuta kama haya. Unapoondoka kwa mzee, inaanza kupotea kama hayana thamani tena.
Asanteni.